Na Tanasha pia alicomment katika moja ya posti zako. Hatujawahi kujua kwa dhahiri labda ndio ukaribu huo, lakini for the first time tumeona mashabiki zako pia wakawa na doubt maybe kuna kazi inakuja au kuna ushikaji wote baina ya nchi hizi mbili umetokea baina yenu.
Amna, Tanasha ni just smart girl that I know in the world, right? Sina ukaribu naye wowote kiivo. Ananifollow na mfollow. Nimepost, amecomment for respect. Mimi nimjibu tu, that's it. Lakini she's a good musician. Ikitokea tukipata nafasi ya kufanya wimbo, she's a good musician, lakini pia ana ukiachia hata kuwa good musician, anaimba kizungu pia, like she's smart, mzuri, understand? So that's it. Hamna kitu kingine chochote na hatujawahi hata like one on one hivi kuonana au kuzungumza ndio that.
Harmonize, moja ya vitu ambavyo juzi umevizungumza, nadhani ni jana, ulisema we ni president of Big Nyashi. Ni moja ya kitu ambacho niliona kwenye mitandao mpaka Kenya kule, imekuwa ni kama topic kubwa sana. Pengine kwa nini umeamua kujiita hivyo?
Tanasha amenifunza. So some blogs Kenya say that. I mean, you all should know this, right? Tena nizungumza kwa Kiswahili. Mamangu ndo mwanamke mzuri wa kwanza mimi kumuona, my mom. Leo nimemposti, simpostigi mamangu sababu I don't want my family to be there. Mamangu ame grow up na exposure nyingine kabisa. Ukiwaletea ma Instagram ya sasa hivi utawachanganya kama unawafundisha dunia nyingine, si ndio? Yeah, so mamangu, she's the best woman. Babangu alichagua. I'm proud of my dad. Kwa hiyo mamangu alikuwa na uwezo hata akiwa anapika hivi nimeka zangu mgongoni nimerelax. Si umeelewa? So I want my kid to grow up like that. Yeah, so sikute hiyo comfort ndio imenifanya nikawa konde. You never know. Kwa hiyo I can eat the president. Come on. Maybe I'm not, but I'm getting there. Alafu nimekuja kuna siku nita surprise nyie, hamtakuja kuamini. Natoka na mtoto mmoja kiportable. Anaimba. Eh? I'm a jigger, bro. Yeah, so you never know. What if I'm looking for Beyonce, my brother? Did you mind that? Bombo class.
Hivi hakuna msanii mwingine wa kike ambaye tutampata Konde Gang?
Yeah, kwanza kabisa hilo la msingi sana. Kiasi gani nimemwonyesha Ibra ushirikiano, umemsupport. Inasawishi na nifanya kabisa okay, next year to introduce queen mwingine au king mwingine wa Konde Gang. Lakini definitely yani hiyo lazima tu kweli. Kwa hiyo fine.
Yo, sasa hivi Harmonize ni msanii mkubwa Afrika nzima, watu wote wanamfahamu au vipi bwana? Lakini watu wengine wanaweza kuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na kusign deals na distribution companies, kwa maana ya makampuni ambayo wanasambaza na kuuza muziki, kwa mfano UMG, kwa maana ya Universal Music Group na makampuni mengine makubwa, hawakuoni huko Harmonize. Ni nini ambacho labda kinasababisha ama unaweza kuzungumza nini kuhusiana na hilo?
Ni kukariri tu, makampuni ya muziki yanazaliwa kila siku mapya. Hayo mnaozungumza mnaotaja ni tunayoyafahamu ya miaka mingi, lakini makampuni mapya watu wana upgrade kila siku. Kwa hiyo I don't have to be Sony, I don't have to be Universal, I don't have to be Warner Music to make it where I wanna go. Na distribution ndogo yangu hiyo, but I have made a single again, global record. Si umeelewa? Bila all those major record labels. Kwa hiyo I got respect for them. Najua wana add impacts kwenye jamii, lakini pia tufike wakati tuamini katika vitu vipya. Vitu vipya vipo na vinafanyika.
Bwana Harmonize, moja kati ya vitu ambavyo nimekuambia na ningependa pia uzungumze na mashabiki wa Konde Gang FC ni kuhusiana na Harmonize kuja na festival yake, yani mashabiki wa Konde Festival mwaka 2025. Sijajua umejipangaje na hilo.
I mean, ni kukariri tu, mimi naona ni kukariri. We don't have to do that every year. Sometimes watakiwa waache watu wakumiss. Naheshimu kila mtu ambaye anafanya kila mwaka, usinigombanishe. But sio lazima ufanye kila mwaka ndio uonekane kwamba eti ndio hivyo. So anaweza kufanya mwaka afanye, anaweza kufanya mwakani afanye. Kila mtu na ratiba zake na mipango yake. I'm saving energy, you know, my mom anaelekea kwenye uchaguzi mwakani, kwa na save energy, nitazunguka nchi nzima kuwaambia Watanzania about Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sihitaji kwenda kila mikoa, nataka wanimiss, yani nikitokea, si unajua nikitokea.
Harmonize, umejiita
Sawa, wakati una tease, moja kati ya ngoma ambayo umefanya naye obviously ni watu wakaanza kusema huyu Harmonize ni kama anaanza kummisi Kajala. Ni kweli unamisi Kajala?
Yani sielewi in which way.
Ile collab ambayo umefanya na Ibra kwenye Air Piano EP, maudhui yaliyoko mle ndani yaliyosikika pale ni kama Harmonize na Miss Kajala. Hebu tuambie kuhusiana na
Kwani imeshatoka tayari saa ngapi sasa hivi? Saa 6 kamili. Basi tukasikilize.
Hebu tuambie ni kweli hiki ambacho mashabiki zako wanatamani? Umewambia wakuchagulie baby, wakuchagulie mashine mpya ambayo inaenda kurithi mikoba ya mama ambao wamepita pale nyumbani. Hebu tuambie Harmonize imekaaje?
I mean, nirudie tu kwanza, mimi napenda sana watu jinsi wanavyojua mimi niko serious, right? Wanachukulia serious kwa kila kitu. Of course hicho ndio kitu kikubwa. Unajua ukionekana mtu fulani ambao uko serious, it's not good. To make impact kubwa katika muziki hapa tulipofika, watu wanatusupport sana na wanajua kabisa kwamba Harmonize is serious. Kwa hiyo nikiwa nafasi yote mtu akichukulia serious na napenda sana. So pia inaonyesha kiasi gani watu wananijali, si ndio? Lakini pia inaonyesha kwa kiasi gani watu wanatamani kuniona nafanikiwa zaidi, wanaenda kumuona Konde, wanaenda kuniona, lakini pia sio tu kunijali mimi, wanajali pia furaha yangu, lakini pia wanajali pia na brand yangu. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwapa wao chance wa decide kwamba you know what, okay, inawezekana nyinyi ndo mnaniona vizuri, nyinyi ndo mnanielewa vizuri, it's like nifanyeje? But anyway, ni vizuri ku give out opportunity, lakini inapokuja kwenye swala la mahusiano bana, unajua ina take maisha yako yote, right? Mtu unayemdecide kuwa naye kwenye maisha yako ndo anaweza kuamua maisha yako yaweje, yawe mazuri au yawe mabaya, if I'm not mistake. Kwa hiyo ni jambo serious kidogo. Unajua hata wazazi tu walokuzaa sometimes hawawezi kukuingilia kwenye swala la mahusiano, so sometimes unaona. Kwa hiyo ni jambo serious, lakini nime respect tu kuona kiasi gani watu wananijali, watu wananifikiria, umeona bana, na wakiona kwamba there's something wrong wana comment, wanashauri. Kuna wasanii wengi, mbona washauriwi, mbona mimi? So I feel so special na nikaona kwamba okay, it's fine to give back respect, lakini inapokuja kwenye swala la kuchagua mtu wa kuishi naye, wa kufanya naye maisha, mimi mwanamke wangu nahesabu is a part, half part of me. Like, I give, like nampa priority hiyo mwanamke wangu yoyote kwamba okay, kama mimi nimepata riziki basi lazima atapata tu, yani kwamba siwezi kuwa eti mimi ni tajiri afu mwanamke wangu akawa maskini. Nipogo hivyo tu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anakuwa ni special na anakuwa ni God sent, unaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nataka tu nione kwanza mitazamo ya Konde Gang FC imekakaaje.
Nimeona Mwijaku amemwambia msamaha Kajala, wewe umeupokea pia? Unamsupport Mwijaku?
Nani?
Mwijaku. Amesema ifike wakati sasa Harmonize na Kajala tumalize matatizo, hata goti tukapige pale Konde Gang, Konde Village.
Unajua Mwijaku sio kumchukulia serious sana all the time. Of course ni mtu ambaye mimi namheshimu sana Mwijaku na ana entertain vizuri, lakini pia one of biggest influencer in the country. Of course kwangu mimi Mwijaku ndo namba moja. Kwangu mimi lakini binafsi.
Harmonize, tumeona Konde FC, Konde Gang FC wamekuja juu baada ya ukaribu wako na Malaika. Kama unavyosema mwenyewe, unaheshimu kwamba wanapenda furaha yako.
Bongo Trendy TV.